Aha, bro ni aje? Salama lakini. Shwari. Hapo uzito.
Niambie.
Shwari. Oya. Oya hapo mwanetu.
Nini?
Mwanetu ndio tayari kakata moto. Yaani huyo mimi ni kaka yangu. Umeona? Yaani leo asubuhi nilikuwa naye. Umeona? Sasa asubuhi wakati nilikuwa naye, yaani natoka tu. Naambiwa jamaa tayari shakata moto.
Pole sana ndugu. Yaani huyu jamaa ni mbunda tu mbunda, si ndio maana yake?
Jamaa mbunda tumbunda.
Ah.
Alafu sasa umesikia? Huyu jamaa mimi nilikuwa niko chuo, akaniambia kwamba nitakusomesha chuo, umeona? Yaani hicho ndio kinanichoniuma mimi. Yaani kinanikereketa. Yaani hata mimi mwenyewe. Basi tu.
Pole sana.
Ila sasa hajafa kwa corona, ni jamaa kagongwa na gari.
Ah.
Gari imempitia maeneo ya hapo.
Kwenye kiuno.
Unakiona. Jamaa acheni jamani. Mungu huyu. Nisaidie kwa soda kidogo hapo. Kidogo tu nikate wenge.
Kwamba
Jamaa
yaani kachomoka yani.
kachomoka, alafu jamaa mchango wake ni mkubwa kuanzia 5,000. Shika nani hapo glass. Tembea sana.
Pole sana.
Tembea sana.
Eh, tutu.
Naam. Nikuongezee kinywaji?
Yaani hata hii juisi
Ah, hicho tu mara moja.
yaani jamaa huyu yani huyu
Inasikitisha sana mwanangu.
inasikitisha.
Hebu angalia huyu jamaa amefariki.
Huyu kafa.
Eh.
Amekufa huyu. Asubuhi tu.
Shingapi mchango?
Ashaka mpaka kiwango 5,000, si ndio? Angalia basi huku.
Jamaa kumbe yupo.
Eh, ndio ongea vizuri, hela zipo, wewe ongea vizuri.
Aigoni. Aigoni. Hivi.
Changamka basi.
Nachangamka, nachangamka.
Angalia sasa huku. Poa.
Changamka.
Pole sana mfiwa.
Eh, huyu ndo marehemu.
Kwa hiyo jamaa kafa.
Jamaa akafa.
Amekufa. Hemu iangalie vizuri hii picha hii. Hemu niangalie na mimi. Unaionaje?
Ndio wewe nani?
Changamka basi, afu angalia kule, mwangalie.
Duniani wawili wawili eh?
Mnafanana.
Au mapacha hao.
Ndio yeye brother.
Ndio mwangalie sasa.
Hivi. Shika. Hivi wewe. Hivi wewe unapataje ujasiri wa kuchukua picha yangu unaitembeza huko mtaani, unaomba hela eti ya mchango wa msiba, unaniua na ngali mimi ni mzima?
Hapana bro.
Mimi niko dukani hapa nafanya biashara zangu, unaniua.
Hapana, mimi ni shida tu na njaa ndio zinanifanya nifanye hivyo.
Shida ndio niue mimi.
Kaza sauti. Angalia kule.
Hebu ngoja mwache. Mwache. Mimi nikutazama una nguvu kabisa wewe. Eh?
Na nguvu.
Sasa wewe unashindwa kufanya kazi wewe?
Nilikuwa nitafuta mtaji.
Kuna kazi unatafuta mtaji wa kufanyia kitu gani?
Nilikuwa kuuza nyanya.
Ulishindwa kutafuta mtaji kwenda kupiga zege? Eh? Mbona kazi ziko nyingi? Umeshindwa kuokota makopo? Umeshindwa kubeba tofali?
Kina kipengele. Shida tu.
Hao wanapiga hela kupitia watu. Umeelewa?
Aya!
Wanapiga hela kupitia watu. Angalia kule, mwangalie mhusika.
My. Wewe.
Ah! Mwangalie mhusika.
Mhusika huyo hapa.
Eh, yule kule. Yule ndo marehemu yule.
Marehemu
Umemuona? Umemuona marehemu? Eh. Akula michango yake.
Yaani sijui hata nifanye kitu gani ndugu yangu.
Huyu tuondoke naye.
niache tu bro, nisamee.
Tumpeleke. Yaani jamaa ana bahati sana mwanangu huyu. Yaani kitu ambacho nilikuwa namfanyia Aigoni, asingesahau katika maisha yake.
Yaani kwamba watu wanakula pesa kupitia migongo ya watu. Sasa wewe kwanza ni star. Mimi mwanangu sikufichi. Kwanza hata kazi yake nimeimind. Sababu dakika chache tu kasafikisha 15. Mpaka jioni shilingi ngapi atakuwa nayo?
Kuona support vitu vya kijinga hivyo.
Sasa anapata hela yule. Wewe star kwanza nakutembeza na kutambua wewe bwana kafa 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 hata nakujua hata kama hujafa.
Watu wakigumiana na wewe bwana, si ndio huyu marehemu ama hivyo.
Je, ngoja. Angekutembeza ingekuwaje?
Afureshi tu mradi anapata hela hapo.
Afu wewe nawe akili zako ni mbovu sana.
Yule akija kwangu mimi nakula naye naingia naye mkataba.
Wewe ni mwendawazimu, naomba picha yangu. Umenisikia? Hebu malizia kinywaji chako. Alafu uendelee na pilika zako.
Ila wewe mwanangu tayari marehemu na ushapiga hela. Tugawane.